Wamekuwa na harakati sana za kutafuta maisha. Wakishamaliza shule, kila mmoja anakuwa na kiu ya kutaka kuwa mtu fulani. Lakini katika harakati hizo unaweza ukajikuta unaingia katika makundi yasiyofaa na hatimaye ukajikuta hujapata kile ambacho unakitarajia kutokana na elimu ya kwako. Sasa kuna wimbi kubwa la vitendo vya ukatili, na si tu Tanzania, karibu dunia nzima. Ukatili huu tunaoongelea ni ule ukatili ambao anafanyiwa mtu au yeye anamfanyia mwingine, na matokeo yake inakuja kuharibu asilimia kubwa ya maisha yake. Vijana wengi wanajiingiza katika makundi ya ushoga. Vijana wengi wanajiingiza katika makundi yasiyofaa ili kuweza kupata kipato. Tumekuwa tukikutana na makundi hayo katika harakati zetu za kazi. Kwa kweli ni jambo ambalo linasikitisha sana na ni kitendo ambacho ukikiangalia kinaharibu kabisa future yako. Sina muda mrefu ambao nimepewa kuongea, ni muda mchache, lakini ninawaomba, lengo la nyinyi kusoma ni kuja kutengeneza maisha ambayo yatakuza uchumi wa familia, uchumi wa kaya mlizonazo, pia taifa kwa ujumla. Taifa linawategemea. Na hata mgeni rasmi anajua kabisa zao linalotengenezwa leo litakuja kuitengeneza Tanzania ya kesho kupitia Chama cha Mapinduzi. Msiwaangushe viongozi, jitahidini kuwa makini. Baada ya kufanya mitihani yenu, basi muangalie mnasaidia vipi Tanzania hii kukemea vitendo vya ukatili. Sio lazima vifanyike kwenye familia yako. Hata ukiona mtoto wa jirani anafanyiwa ukatili, kuna mtoto amebakwa, kuna dalili, hali halisi ya maisha inafahamika. Hata juzi kuna mbaba ambaye alionekana wazi anajitamba, kwa nini amemuua mke wake. Kwa wale ambao wanaangalia vyombo vya habari nafikiri watakuwa wameliona hili. Sasa mkitaka kuangalia mtu mwenye akili timamu ambaye ana mke na familia na watoto wako pale, anatamba kwa nini amemuua mke wake, ni jambo ambalo linasikitisha sana. Ninaongea hivi kwa machungu makubwa sana. Kusoma kwenu hakutakuwa na maana kama itatokea leo hii unaingia katika ndoa, unaingia katika mgogoro, matokeo yake huoni manufaa ya kusoma kwako. Kusoma, mimi ninavyofahamu, kwa wale ambao wamesoma, kunaumiza sana, inabidi upate muda wa kutosha katika kufanya nini? Kusoma, ili uweze kunufaika baadaye. Sasa unakuwa umetonga maji kwenye kinu iwapo kusoma kwako kutakuwa hakuna maana. Watoto wengi wako mtaani, tunawaomba nyinyi vijana, unapomuona kijana yuko mtaani na hana shughuli ya kufanya, jaribu kusimama basi muulize, kijana, unatokea wapi? Shughuli zako ni nini? Ili iweze kukusaidia katika kumsaidia yule kijana na familia yake. Dawati la Jinsia na Watoto ni kitengo ambacho kinasaidia wale wote ambao wamefanyiwa ukatili, na hilo dawati linapatikana katika kila kituo cha polisi Tanzania nzima. Jeshi la polisi wakati linaanzishwa, ilionekana wazi kabisa makosa haya ya dawati la kijinsia yanahusisha familia, na ni vigumu sana baba kwenda kushtakiwa na akafungwa wakati yeye ni kichwa cha familia. Baba ndo anayetafuta chakula pale nyumbani, baba ndo anayelipa ada, baba ndo anayetafuta mahitaji yote ya msingi katika familia, lakini amembaka binti ambaye ni mtoto wake aliyemzaa. Mama anawaza, nikienda kumshtaki huyu mtoto, nikienda kumshtaki huyu baba na akafungwa, maisha yatakuwaje? Anajikuta anafumbia macho. Lakini madhara ya ukatili tusiangalie katika majeraha ambayo tunayaona kwa macho. Madhara ya ukatili kisaikolojia. Hivi sasa hivi kila ukipita utasikia huyu ana tatizo la afya ya akili. Afya ya akili haianzii tu katika hali ya kuona kitendo kikubwa, inaanzia nyumbani pindi ambapo mtoto anafanyiwa ukatili akiwa mdogo, mama anakaa kimya, baadaye anatafuta sehemu ya kwenda ambayo anaamini itakuwa na amani kwa sababu ya ukatili ambao anafanyiwa. Kwa kweli mimi naomba ni waasi, vitendo vya ukatili vimekuwa vina athari kubwa sana ndani ya jeshi la polisi, na ndio maana mmeona sasa hivi ukifika katika kituo cha polisi pale counter, ukianza kuelezea tu swala linalohusiana nimefanyiwa ukatili, haliwezi likasikilizwa kwenye ile meza kubwa, kwa sababu ya nature ya mila na desturi zetu. Kisheria, unapofanyiwa ukatili kama ni kesi ya kubaka, kile kiungo kilichotumika kubaka na kubakwa, mila na desturi zetu huwezi ukakitamka hadharani.
Inabidi uende sehemu nyingine ambayo itakuwa ni nyeti kidogo na ina faragha ili uweze kuelezea lile tukio ulilofanyiwa. Na ndio maana hata leo hii ukifika kituo cha polisi ukisema tu kesi inahusiana na ukatili, unatolewa kule unapelekwa kwenye dawati. Na madawati haya, watendaji wa madawati wamepewa mafunzo rasmi kwa ajili ya kuhudumia wahanga wa namna hiyo.